Ukienda kwa watu waliojenga nyumba za kisasa sana, nilienda sehemu fulani, ukikaribia tu kile kimlango cha kuingia uani, taa inawaka. Nadhani wale ambao Bwana amewabariki nyumba za kisasa vitu hivyo mnavyo, ila kuna watu hawana. Na mimi ndio kwa mara ya kwanza niliona. Wewe mwenyewe unafahamu, samahani kwa kusema haya, uani ni sehemu ya faragha. Nani anayeniwashia taa kama mimi sijawasha? Kwa hiyo unaweza ukaona nilipata shida kiasi gani. Sasa naingia taa inawaka, nikasema msinitanie. Nani kawasha taa? Nikarudi nyuma. Nani kajipanga kunidhuru huku? Nikaikagua, baada ya muda ikajizima. Nikasogea ikawaka, sema ah, nimekuelewa, kumbe wewe bwana unajiwasha automatic. Tunapoenda kwenye msimu wa kubarikiwa, Bwana akakupe vitu vya kushangaza wengine, lakini si kwa utukufu wa kwako, bali kwa Mungu wako aliyekupa atukuzwe kupitia wewe. Sisi watu ambao tumeokoka wengi sana tumetembea katika dhana kwamba maisha ya duni ndiyo utakatifu. Hapana. Futa hiyo kitu kwenye akili yako sasa, sio leo, sasa. Ulipookoka tu, package ya salvation ilikuja na baraka zako, kufanikiwa kwako. Ukaendeshe gari itakaowashangaza wengine, ukajenge nyumba itakaoshangaza wengine, kafanye vitu watu wakisema nani kafanya hiki, unasema Mungu aliye ndani yako. Wapendwa wengi wanajenga nyumba leo, anampigia simu mchungaji anasema, baba njoo bariki banda langu. Shindwa kwa jina la Yesu. Tunakuja kubariki nyumba na sio banda. Jamani, sawa? Ili banda tumelijenga kwa shida. Hakuna nyumba inayojengwa kirahisi. Hilo sio banda. Banda tunafugia nini? Kuku na mbuzi. Wewe kuku, wewe mwana wa Mungu aliye juu. Sijasikika sijui. Wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Hilo sio banda, hiyo ni nyumba ya watakatifu.
Na kwa taarifa yako, malaika hufanya kituo kwenye hiyo nyumba. Wanaotaka isiishe, imefika kwenye linta. Kwa jina la Yesu ninatabiri ikaishe. Waliologa matofali ninatabiri ikaishe. Ule ugumu wa kufanikiwa kwako ninatabiri, ngoja nitumie Kiingereza mnielewe, I prophesy, ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisikie ile amina ya watu waliobarikiwa.
Nendeni mkafanikiwe huu mwaka. Kafanikiweni.